Kabisa. Nimeambia bwana nyie ni ndugu na familia moja kabisa. Kati yenu nani ni mkubwa?
Ni mimi hapa.
Ambaye unacheza katika safu ya kiungo, si ndio? Wewe ni mdogo.
Eh.
Nimeambia wewe ndio mara yako ya kwanza unacheza katika ligi daraja ya kwanza. Ilikuwaje?
Ni mara ya kwanza kucheza daraja la kwanza kwa sababu alikuwa anachezea timu yangu ndogo tu ya Central kidogo, ndio Kinyasini aliponiona na ushauri wa baba yangu, kwa hiyo nikaamua kuja timu ya nyumbani kuja kuisaidia.
Sasa nasikia unaitwa Abdalla Shaibu Ninja kwa watu ambao wanakutazama. Ni kwa nini unahisi wanakuita hivyo?
Kwa sababu napenda kufika sana kwenye mpira, mtu akishakamata mpira striker wangu na haraka changu kwenda kuchaji katika mtu na wahi haraka, ndio maana akaniita jina la Shaibu Ninja.
Sasa Amada, kidogo una uzoefu, kiwango cha mdogo wako ambacho anachokionyesha kama kaka unavutiwa vipi?
Kwa kweli navutiwa vizuri kwa sababu ni beki mzuri, anafika mtu kwa wakati na inavyotakiwa sana afika.
Kama kaka unahisi mkipanda daraja mdogo wako anaweza kamudu ushindani wa ligi kuu?
Sina wasiwasi, naamini sote nacheza miguu miwili na wao wanacheza miguu miwili na sisi tunacheza miguu miwili. Kwa hiyo hatuna haja ya kuogopa. Kwa hiyo sote tutapambana kiume kama ninavyopambana hapa, na tunaahidi hilo tutapandisha daraja.
Sawa. Kaka yenu anacheza katika klabu ya Black Mamba. Kwa nini nyinyi mmeshawishika kucheza katika klabu ya New King?
Tatizo yeye kwa sababu yeye hana nidhamu mbele ya viongozi wetu, ndio maana sie tukabaki timu kwenye timu yetu ya baba yetu, kwa sababu yeye nidhamu zake ni mbovu kidogo. Na alafu yeye ni mkubwa zaidi yetu sie, kwa sababu yeye ana mamlaka ya kufanya chochote kumzuia baba yetu. Kwa hiyo sie tunamheshimu baba yetu na mama yetu kucheza klabu ya nyumbani ya Kinyasini.
Sawa. Timu ya New King ikipanda ligi kuu tunajua pesa zinatolewa nyingi sana kwa timu ambazo zipo katika ligi kuu. Vipi mtaendelea kubaki katika kosti ya New King ama ndio mambo yatabadilika?
Nadhani haina haja ya kuondoka kwa sababu sote tupo hapo hapo ligi kuu. Kwa hiyo tutabakia nyumbani basi.
Sawa, kaka zenu ambao wanacheza Black Mamba na mwingine ambaye anacheza ligi kuu pia mtawashawishi kuwavuta aje kucheza katika timu ya nyumbani?
Kwa kweli siwezi amini kama atakuja, ila kidogo kati yake yeye na timu yetu sasa Kinyasini kidogo palikuwa na mtafaruku kidogo wa uongozi na mchezaji. Kwa hiyo hawakuelewana pale kimaslahi, ndio maana yule alitoka pale, ndio maana akaenda Black Mamba.
Sawa, mmeshika nafasi ya pili sasa hivi alama 46, vinara New City alama 49. Mtawakamata?
Kwa uwezo wa Mungu inshallah tutawafikia na tutawapita, tutaongoza ligi katika daraja la kwanza hili. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mpira salama, na tutawaahidi na tutawaambia washabiki wetu tutaipandisha timu ya klabu ya New King. Tunashukuru tena, asante.